For the public consumption. Gentleman is here.
Tyla, mrembo huyu mwimbaji kutokea South Africa, analiwakilisha taifa hilo vizuri sana kiulimwengu, na hii ni kutokana kuwa licha ya kuzingatiwa kimuziki kwa ukubwa wake, hasa kwa kuwa na wakati mzuri kuanzia mwaka 2023 kuja mwaka 2024, ikiwemo kushinda tuzo ya Grammy, bado hajaishi hapo. Nje ya muziki, Tyla amepata gig kubwa la kampuni ya mavazi pamoja na masuala ya kimitindo la GAP kutokea nchini Marekani, na hii ni baada ya kushiriki kwenye tangazo la matoleo mapya mavazi ya GAP yaitwayo Linen Moves, na ametokea kwenye choreography ambayo imeweza kufanywa pamoja na dancers mbalimbali huko kutokea Afrika. Kama msanii, Tyla akiwa ameshiriki kama leader kama unavyo kwenye video husika pamoja na mavazi ambayo ameweza kuhusu. So ni tangazo jipya la mavazi haya ambayo kwa sasa amekwisha kuingizwa sokoni kutokea kwao GAP, na naweza kusema huenda upande wa Tyla hii ni moja gig kubwa sana nje ya muziki wake, lakini sio hivyo tu, anakaa kwenye meza moja na wasanii wachache wa kike kutokea Afrika ambao kwa wakati mzuri wa muziki wao walipata gigs kubwa kama hizi, akiwemo Ayra Starr pamoja na Tems, wasanii hao kutokea Nigeria. Na ukumbuke ni single WATER ambayo imeweza kumfungulia haya yote. Hiyo hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.